Jumla kuu sasa ya hii kazi ya kamati na hizi ahadi za leo pamoja na ahadi ya serikali ni jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 857 299. Kazi alhamdulillah nzuri sana, tumejitahidi vizuri na nina imani sasa kwa hesabu hii ya leo tutafika ile hesabu tunakusudia mwezi wa Disemba.
Mapema Dr. Shein akitoa hotuba yake katika uzinduzi wa hafla hiyo, amesema kuwa suala la elimu ni suala lenye historia kubwa kwa mwanadamu ambalo linagusa maendeleo yote duniani. Dr. Shein amesema kuwa miongoni mwa ahadi za ASP wakati wa kugombea uhuru ni kutoa elimu bure kwa wananchi wote wa Unguja na Pemba pamoja na sekta nzima ya afya. Ameongeza kuwa kutangazwa kwa elimu bila malipo ndiyo kulikofungua milango kwa watoto wote wa wenye uwezo na wasio na uwezo kupata elimu kutokana na tangazo la mwanzo la elimu bure la tarehe 23 Septemba 1964.
Ndio serikali chini ya uongozi wa Mzee Karume wakaamua elimu iwe bure ili mwenye uwezo wasio na uwezo, mwanamke mwanamume, tajiri maskini, wote tusome Zanzibar.
Amesema kuwa jitihada kubwa zimechukuliwa na serikali tokea mwaka 1964 licha ya changamoto kuwepo, na ndiyo maana serikali imechukua uamuzi wa kuwaita viongozi wake wote katika hafla hiyo ili na wao waiunge mkono serikali yao katika kuchangia madawati. Ameongeza kuwa azma ya serikali kwa hapo baadaye ni kuhakikisha kuwa skuli za sekondari nazo hazitokuwa na michango ya aina yoyote, na kusisitiza kuwa dhana ya elimu bure ni kuhakikisha mambo yote yanasimamiwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kujenga skuli, vifaa, mishahara, umeme, maji na mambo yote ya kuendesha skuli ni jukumu la serikali. Dr. Shein amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli.
Nataka nimshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sisi kutuletea mgao wetu kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa madawati. Imepitia kwa wabunge wetu wa Zanzibar na kila mbunge kawasilisha madawati haya kwenye jimbo lake.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, ambapo mara tu baada ya uwasilishaji wa rasimu hiyo katika kikao cha baraza hilo walianza kutoa michango yao kwa ajili ya ununuzi wa madawati hayo. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amesema kuwa pamoja na juhudi kubwa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kila mwaka, kwa mwaka 2016-2017 imefikia asilimia 20 ya matumizi ya serikali, kiwango ambacho ndicho kinachotakiwa kimataifa, lakini bado baadhi ya changamoto zipo ikiwemo uhaba wa madawati.
Tunatambua kwamba sisi sote tunaguswa na tatizo linalolipata watoto wetu wengi katika skuli zetu za serikali kujifunza wakiwa wamekaa sakafuni.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amemweleza Rais Dr. Shein kuwa jambo hilo ni zito, lakini kutokana na mshikamano litafanikiwa kama yalivyofanikiwa mambo mengine hapo siku za nyuma.
Lakini Mheshimiwa, nikushukuru kwa kunipa heshima hii, na mimi nakuahidi kwamba tutalisimamia mpaka kuhakikisha tatizo la madawati katika skuli zetu za Unguja na Pemba hili linakuwa historia.
Nao wakuu wa mikoa mitano ya Zanzibar walitoa taarifa ya mikoa yao inayohusiana na michango ya fedha zilizopatikana na zinazoendelea kupatikana kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya fedha pamoja na wafanyabiashara, mashirika na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi zilizokuwemo katika mikoa hiyo. Viongozi hao wametumia fursa hiyo kutoa michango yao ikiwa ni fedha taslimu, ahadi za kutoa madawati na fedha kwa ajili ya kuchangia madawati kwa skuli zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Guswa na tatizo hili, naomba nimuombe Katibu Mkuu wa wizara yetu pamoja na Mhasibu Mkuu wakate nusu ya mshahara yangu kwa muda wa miezi 3 kuanzia mwezi wa Mei, Juni na Julai, pamoja na kukabiliwa na Ramadhani na sikukuu. Mheshimiwa, nimesacrifice kwa hilo. Asante sana.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.